Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindana lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia michezo mingi sana, lakini pia michezo miwili ndo na kuangazia hii leo. Ni mchezo kati ya Yanga Sports Club na Ihefu, lakini pia kati ya Azam na Simba. Nikianza na mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Azam, mchezo ambao ulichezeka majira ya saa 1 kamili katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mchezo huu ulimalizika kwa dakika 90, Simba na Azam wakitoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1, bao la Azam likifungwa na Idi Nado dakika 43 na bao la Simba likifungwa na Meddie Kagere dakika 84. Afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameposti matokeo hayo na chini anasema hivi: alhamdulillah, sio mechi rahisi tukicheza na Azam FC. Tusubiri kombe Jumapili insha Allah. Lakini pia akuishia hapo, akaposti washambuliaji wa Simba, hapa ni John Raphael Bocco na odha wa Simba, akamposti Meddie Kagere, lakini pia na Chris Mugalu. Mara baada ya kuposti washambuliaji hao ambao wanaongoza kuwa na mabao mengi, na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: hivi mnajua striker watatu wa Simba John Raphael Bocco, Chris Mugalu na Meddie Kagere, jumla yao wamefunga magoli 40 ndani ya msimu huu wa VPL. Hebu nitafutie washambuliaji watatu wa utopolo wenye jumla ya magoli 15. Anaweka emoji za kukela. Huoni ujumbe ambao anawatumia upande wa Yanga kwamba ukichukua mastriker watatu wa Yanga hawafikishi hata magoli 15, ila mastriker watatu wa Simba hapa ni Kagere, Mugalu na Bocco wametengeneza jumla ya mabao 40 wakiwa watatu pekee, na ni katika msimu huu pekee. Lakini pia niseme kwamba kwa upande wa Yanga Sports Club siku ya jana tumeshuhudia Yanga Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa wakicheza dhidi ya Ihefu ambayo inakwenda kushuka daraja na wakipata ushindi wa magoli mawili yaliyofungwa na Feisal Salum. Afisa habari, afisa mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz ameposti matokeo hayo na chini ameweka ujumbe kwa kusema hivi: jioni nzuri sana kwetu at Yanga Sports Club kwa ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Ihefu FC, siku ambayo rasmi tumemwaga fundi wa mpira Haruna Niyonzima na kuambia asante kwa kutumikia Young African kwa upendo wa hali ya juu. Shukrani sana kwa wanachama na wapenzi na mashabiki na wadau wa soka kwa kujitokeza uwanjani kwa Mkapa siku ya jana. Kongole kwa kikosi cha Yanga Sports Club kwa ushindi wa goli 2 safi zilizofungwa na Feisal Salum dakika 17 na 37. Hashtag sisi tuna watu, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Huo ndio ujumbe wa Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga mara baada ya matokeo ya jana ni Yanga dhidi ya Ihefu. Lakini akaposti picha nyingine akiwa ameshikilia jezi namba 8 ya Haruna Niyonzima ambaye aliagwa siku ya jana, lakini pia akiwa na kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi, na chini kaweka caption anasema hivi: shukrani sana at Haruna Niyonzima, na anaweka zile caption zao za hashtag sisi ni Young African, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Huo ndio ujumbe wa maafisa habari wa upande wa huku na kule, na haya yote ni yale ambayo yalijiri jana katika michezo ambayo ilichezwa ya raundi ya 33 ni katika ligi ya Vodacom Tanzania. Je, kupitia habari hii utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next.